Na Simba anaenda kupigwa kwa chuma 4, anakuja hapa anashinda moja anaondoka. Kwa hiyo hata hii kushinda moja hapa sio shida. Unaweza kusikia ukaenda kupiga chuma 4. Simba hajawahi kumtoa mtu kaanza nyumbani kwenda kushinda ugenini. Katika hatua robo finali kwenda nusu finali. Kama ipo jibia niambie mimi nahamia Simba.
Unasemaje?
Kama ipo Simba ana historia kumtoa mtu robo finali kwenda nusu finali. Kaanza Benjamin William Mkapa kaenda nje ya nchi. Mimi natoka.
Hivi unasikia maneno ya Nasoro?
Mwaka 93 nusu finali, umeelewa? Nusu finali tulianza hapa na Club Sports ya Vyakao. Alichezea chuma ngapi hapo? Chuma 3-1 hapa, kipa Kankawemba. Anakuja kukutana na Simba, Kankawemba hajafungwa goli hata hili. Anakuja kufungwa hapa goli 3. Tunakwenda kwao tunatoa sare ya bila bila, Simba anakwenda finali. Finali tunaanzia away na Stella. Umeelewa? Tunatoa sare ya bila bila, tunakuja hapa ndo tunafungwa goli 2-2 finali. Sasa wanataka rekodi ya aina gani?
Sare.
Umeelewa? Robo finali na Wydad Casablanca. Wydad hajakufa chuma moja hapo. Alafu tukaenda kwao alitufunga hizo mbili wanazosema kwamba Stellenbosch anaenda kutufunga mbili kule. Sasa alitufunga goli moja la uzurumishi kule. Tukaenda kwenye mikwaju ya penalti. Mechi na Orlando Simba kaanza hapa 1-0 hivi hivi 1-0. Tumeenda kule ametufunga goli 1-0 la uzushi. Tukaenda kwenye mikwaju ya nini? Ya penalti. Ni Simba hii. Umeelewa? Rekodi ninayoitaka mimi. Hii misimu 8 hii. Misimu 4 ya Simba anachukua nini? Anachukua ubingwa. Tumeanza hapa uwekezaji. Sawa? Na hii misimu 4 wanaosema Yanga bora. Tunaambiwa Yanga bora, lakini Yanga hajaweka standard ya kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Aache rekodi za 2014, hata mimi kumbukumbu hiyo ninayo. Umeelewa? Hapo mpira hauna hadhi yoyote. Ligi yetu ilikuwa nafasi ya 100 na sasa hivi ligi namba 6, sasa hivi namba 5. Tunachohitaji hii miaka 8 hii. Yanga lini amemfunga nani? Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, aniambie.
Yanga lini imemfunga nani? Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Ukichukua miongoni mwa vilabu 10 barani Afrika, hautoacha kuitaja klabu ya Wydad Casablanca, hautoacha kuitaja klabu ya Al Ahly, hautoacha kuitaja Mamelodi Sundowns, hautoacha kuitaja Esperance de Tunis, Wydad Casablanca, lakini pia vile vile RS Berkane hautoacha kumtaja kwenye misimu hiyo. Yanga umemfunga nani?
Swali zuri, swali zuri, swali zuri, lakini nimkumbushe tu, inawezekana ameuliza swali sio sehemu yake.
Yanga amemfunga nani?
Ndio maana nataka nikwambie, ameuliza swali sio sehemu. Hao watu wanaowataja, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, nimeshaikutana nao, nimeshaipangwa naye.
Eba hajakutana na National.
Ngoja sikiliza, taratibu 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 taratibu,
Jamani, mwaka jana Yanga kwa makundi na National. Eba memori zao kumbe ndogo. Usiniletee bwana watu ambao memori zao ndogo bwana.
sikiliza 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 sikiliza, ngoja ngoja, brother brother, ngoja ngoja, sikiliza sikiliza sikiliza, naomba tulia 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 tulia.
Wewe Mamelodi Sundowns hajakutana naye. Si umekutana na Mamelodi? Hivi Yanga angekuwa ameshinda goli moja kule umetoa sare usingeenda na nusu. Ah, vipi hawa?
Umeleta dozi, utatibiwa, utaondoka hivyo vizuri tu.
Una dozi ya kunipa.
Ngoja nikwambie, anavyomzungumzia Mamelodi Sundowns, sisi tunatolewa. Nani asiyejua kwamba sisi tumetolewa kwa figisu? Rais wa CAF anakuja hapa, anaenda Zanzibar, anasema lile goli lilikuwa halali la Yanga. Umenielewa? Sisi hatukumpiga. Tunacheza naye hapa Benjamin Mkapa, tunatoka naye sare, tunaenda kwao kule tunapiga goli moja la Stephane Aziz Ki, na mwisho wa siku Viala refa anagoma kwenda kuangalia, anasema lile sio goli. Tunaenda kwenye mikwaju ya penalty wanatuondoa. Unakumbuka? Na mwisho wa siku ile rais wa CAF anakuja anaenda Zanzibar kwenye mashindano ya under 20 anasema lile lali la Yanga.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unachotaka kukizungumza wewe
Umenielewa? Ndio maana nataka nikwambie anavyokuwa anazungumza data, umenielewa? Ndio maana nikamwambia umekuja nitakupa.
sasa, data ni Yanga alishinda au Yanga alitoa sare?
Ngoja kwanza. Yanga alishinda, alitolewa kwa figisu.
Ebo.
Umenielewa? Ngoja, ni mipango, ngoja taratibu kwanza, twende taratibu. Umenielewa? Ndio maana tunachokuja tunazungumza, kila mtu aliona wazi kwamba lile goli Yanga alipata. Mwisho wa siku refari akafanya maamuzi yake sio sahihi kwamba kukataa goli la nini? La Yanga.
Lakini kwenye
Sasa ndio maana tunaenda taratibu. Mmesikia mwandishi? Kitu tunaenda kwa data. Haya, ngoja taratibu taratibu.
Hebu ngoja kwanza hapo hapo, subiri subiri basi subiri.
Taratibu.
Hapo hapo. Tunachohitaji tuzungumze vitu clear data. No data no right to speak. Si umeelewa eh? Hatuhitaji kuonewa. Simba alionewa. Nani asiyejua kwamba Simba alionewa na nani na Orlando Pirates? Apewa red card nani? Mugalu. Refa anaambiwa nenda kaangalie kama hiyo faulo kweli ni ya red card. Alienda.
Goli linafungwa offside, refa anaambiwa nenda kaangalie. Alienda. Simba anaonewa na Wydad Casablanca. Sawa. Goli ile wanatufunga dakika 96, mpira ushaisha. Umeelewa? Simba alilalamika. Unapozungumzia mashindano ya kimataifa, ndio maana mimi kama GB 64 niliwaambia wanayanga mko kwenye mapango, mmepoteza tochi. Unapokuwa kwenye mapango maana yake uko kwenye kiza kinene. Mashindano ya kimataifa yana kiza kinene. Kiza kinene nilichokuwa nakizungumza ndo hichi. Umeelewa? Yanga alionekana kama ni mtoto wa form 1, mtoto wa form 1 anapofaulu akienda shule huwa ananyang'anywa viatu, anavuliwa viatu, ananyang'anywa begi, ananyang'anywa madaftari. Ndio alichofanywa Yanga. Sasa wewe viongozi wako walichukua tahadhari gani kucheza mechi ya away? Umeelewa? Kwa hiyo tuzungumzie haya masuala ya kuonewa. Simba kashaonewa sana wakati anatengeneza ufalme. Unapotaka ufalme lazima uonewe.
Kwa hiyo sasa hizi Simba mfalme.
Simba mfalme, Simba unaona anaonewa kijinga sasa hivi. Unazungumzia timu ambayo iko ndani ya tano bora barani Afrika. Unapoongelea Simba uongee kwa nani? Kwa heshima. Simba ni timu namba 4 barani Afrika kwa sasa. Wa kwanza National Al pointi 78. Wa pili Experience nani? Experience di Tunis. Umeelewa? Wa pili Mamelodi Sundowns pointi 57. Wa tatu Experience di Tunis ana pointi ngapi? 57. Wa tatu, wa nne Simba ana pointi 40 ngapi? 43. Umeelewa? Kwa hiyo unapoiongelea Simba, Simba amepitia mambo mengi. Simba tumefundwa. Mwaka wa kwanza msimu wa 18 19 Simba tunakwenda tunapigwa chuma tano na AS Vita. Tunapigwa chuma tano na National Al. Yale yalikuwa ni mafunzo. Si umeelewa?
Kwa mnakula darasa.
Ehe, sasa wao wanapenda njia rahisi. Wao wanapenda njia rahisi. Ndio maana hata kufuzu kwao makundi misimu yote hii miwili Yanga anafuzu makundi kupitia Sudani kwenye vita. Simba ushawahi kuona akacheza na timu na vita ije icheze Dar es Salaam hapa mechi zote mbili? Simba msimu wa kwanza 18 19 tunakutana mechi ya kwanza tunacheza na Mbabane Swallows ya Swaziland, wanakupa chuma 4-1 hapa, wanakwenda tunapiga chuma 4. Tunakutana na Nkana. Nkana anapigwa chuma ngapi? Anatutangulia 2-1. Anakuja hapa anatangulia goli moja, tunawapiga 3-1. Simba anafuzu. Umeelewa? Msimu uliofuata wa msimu wa 21 22 Simba bora. Simba anaanzia Nigeria. Tunacheza na Plateau ya Nigeria. Tunawafunga 1-0 kwao. Tunakuja hapa tunatoa sare 0-0. Si umeelewa? Simba anatoka hapo anaenda awamu ya pili anaenda kukutana kina Chikwende Platinum ya Zimbabwe. Tunafungwa 1-0, tunakuja hapa tunashinda 4. Wewe leo unasema goli moja. Sasa ile 4 waliofungwa kina Chikwende ile ilikuwa shirikisho.
Ile ilikuwa shirikisho.
Vichwa vyao vidogo.
Subiri basi nakuja David. Ujue umeona hapa? Umeona hapa? Kaja kuleta historia za nyuma, alisema kipindi nilipomuuliza mimi swali, mkaondoa maiki mkapeleka upande wa pili. Akasemaje? Atuongee za nyuma, tunaongea wakati huu. Si ushaelewa? Yeye anakuja akaja kuleta mpaka neno moja kusema Simba kacheza finali. Simba kacheza finali mashindano gani? Sawa, kwanza tuulizane na wewe na akili timamu. Simba finali kacheza mashindano gani? Mashindano ya shirikisho ndani ya ardhi ya Tanzania kacheza finali Yanga peke yake. Mashindano ya shirikisho ndani ya ardhi ya Tanzania kacheza Yanga peke yake.
Na hii 1993 Simba wanaocheza
Kombe la shirikisho, ukizungumza fainali kombe la shirikisho, maana yake ni muungano wa makombe mawili, kombe la kafu na kombe la washindi. Sasa muungano Simba kacheza fainali lini? Kaileta historia hapa. Alafu akaja kuleta historia asemaje, tusiongelee miaka ya nyuma, tuongelee miaka hii. Yanga akamfunga nani? Bingwa namba 1 lini? Sawa.
namba 1
Kama yeye aliongelea hii ya fainali. Sasa mimi namwambia National alifungwa hapa na Yanga. Ndio namba 1 tokea kipindi hicho, National namba 1 mpaka leo.
National
Namba 1 tokea kipindi hicho mpaka leo.
alifungwa
Kashafungwa na Yanga karibuni mara 2 au mara 3 hapa.
hapa.
Anafungwa na Nadili Arubu Cannavaro. Anafungwa na Mrisho Alfani Ngasa, anafungwa na Emmanuel Okwi. Yanga anaendelea kutolewa kwa matuta. Sawa, hizo ndio historia za Yanga, na akizungumza historia ya Yanga kwenye kombe hili.
Eh bwana, ametaja wachezaji watatu, zilikuwa goli ngapi?
Subiri kwa. Subiri basi. Nakwambia mara mbili, subiri kwa.
Goli ni 1-0, kafunga Cannavaro kwa kichwa.
Subiri basi.
Emmanuel Okwi kaifunga finali lini?
Subiri basi. Misimu mitatu hiyo. Misimu mitatu nakukumbusha. Msimu wa kwanza anawafunga Cannavaro hapa. Na kule tunakwenda inakuwa goli 1-1. Tunaenda kwenye matuta. Sawa? Matuta tuta la mwisho sasa anakosa banuzi. Anakumbuka kwanza muulize.
Unakumbuka ya Banuzi?
Goli lingine anafunga Mrisho Alfani Ngasa hapa 1-1, kwa hiyo tunaenda kufungwa 2-1. National anakufa hapa na Kevin Yondani anatia mguu, mchezaji wa National anatia kichwa. Sawa? Hapa alikufa moja, kule Yanga akafa mbili. Haya, bingwa gani afungwe na Yanga anataka yeye? Ukisema historia ya kimataifa, Yanga ndio mwenye historia nchi hii. Kacheza fainali kombe la shirikisho, hakuna mtu yeyote yule.
Na ukisema nusu finali kwenda finali, kombe la shirikisho, Yanga ndo mwenye historia, akampiga Marumo hapa chuma mbili, kaenda kumpiga South Africa chuma mbili. Wewe unaongea nini? Unaongea kitu gani cha kuwatisha Yanga? Ukiongea goli moja hiyo, hata marudio ya Yanga hujaweka. Haya goli moja umemfunga South Africa, hata marudio ya Yanga hujayaweka. Yaani wewe unacheza marudio. Ukitaka watu wa Yanga wanyamaze, chukua kombe lete hapa. Na pili, sisi tunaongea wenyewe watu wa Simba jasi kwa mnasikiliza. Wanapiga kelele, wanalia, wanamlaumu Ahoua. Walikuwa watu wa Yanga? Walikuwa watu wa Yanga, sio watu wa Simba.
Sogea basi.
Sawa. Na mpaka leo wewe nataka kuuliza, ukitaka kuona tofauti ya mashabiki wa Simba na Yanga sehemu moja. Yanga kaondoka Fiston Kalala Mayele. Yanga anaenda kutolewa robo finali na Mamelodi Sundowns. Ulisikia walimtaja Mayele?
Kwani kwa Simba
Ulisikia? Simba jana wameenda kucheza na wale watoto wabovu kabisa. Sawa?
wabovu
Wabovu kama na Yanga ale chuma tano. Kama na Yanga ale chuma tano. Wanalia leo na mtaja Chama. Unaona wana akili timamu? Unaona wana akili timamu?
Umeelewa? Sikiliza. Hebu sikiliza. Tulia. Umesikia? Hakuna mwana Simba anaweza akamtaja nani Chama. Umeelewa? Umeelewa? Yaani hakuna mwana Simba anaweza akamtaja Chama. Umeelewa? Hiyo fujo sana unaleta basi.
Uchebe, mbona kuna kichwa?
Umeelewa?
Kwa nini unajua?
Unasikitika?
Ngoja. Kinachosikitika GB 64 anawaaminisha uongo watu.
Ngoja nimalize basi. Ngoja kwanza nimalize, si ushaongea.
Ngoja, jana na sawa, nakuachia.
Msubiri basi, tuwe na taratibu katika maongezi basi. Umeelewa?
Uchama ngoja.
Hakuna mwana Simba anaweza kumtaja Chama. Sawa eh? Chama na Jean Charles Ahoua wote wanacheza ligi hii. Si umeelewa? Chama na Jean Charles Ahoua wanacheza ligi hii. Mpaka sasa hivi alohusika kwenye magoli mengi ni nani? Mwenye namba kubwa ni nani? Jean Charles Ahoua. Alafu kwanza ukome na uwe na adabu, usimfananishe Chama na Jean Charles Ahoua. Chama na miaka 39 40. Jean Charles Ahoua na miaka mingapi? 22.
28.
Bado ndo kwanza yuko katika learning process, lakini bado kwenye namba amemzidi nani? Chama. Simba hawezi akamtaja Chama. Si umeelewa? Umeelewa? Alafu huyu Chama amecheza misimu 6 Simba. Chama ana robo finali 6 ndani ya Simba. Kashindwa kuipeleka Simba nusu finali. Jean Charles Ahoua kijana mdogo anakuja anaibeba Simba kwenye mabega yake, anaipeleka nusu. Chama alikuwa wapi? Mpanzu amekuja dirisha dogo. Wao walimsajili Nkangalombo, mimi nimemsajili Mpanzu dirisha dogo. Nani alomfanikisha kuitoa timu yake kuipeleka nusu finali? Yaani mchezaji wewe Chama, Simba mtaje Chama ana Mpanzu. Mpanzu amekuja dirisha dogo anaibeba Simba mabegani anaipeleka nusu finali. Yeye tumekaa naye miaka 6. Chama ameshindwa. Yaani Chama mimi namfananisha na mzazi ambaye hana kizazi.